Mkuu wa wilaya Nyang'hwale Grace Kingalame ametoa wito kwa wachimbaji wadogo katika wilaya hiyo wakati alipotembelea maonyesho ya saba ya teknolojia madini yanayofanyika katika viwanja vya EPZA Bomba 2 mjini Geita, ambapo amewataka wachimbaji hao kuanza kuuza dhahabu zao Benki Kuu ya Tanzania.
Mimi wito wangu kwa wachimbaji ambao kwa wingi wanapatikana wilayani kwangu, wilaya ya Nyang'hwale, BOT benki yetu ya Tanzania wametangaza kununua dhahabu na wametoa masharti nafuu sana ya kununua dhahabu. Mimi wito wangu ni kwamba waje wauze dhahabu zao, waache kuficha dhahabu, lakini pia zile tabia za kuuza dhahabu kinyemela waondokane na hiyo tabia, kwa sababu kama BOT wametangaza kununua dhahabu kwa masharti madogo na wameweka vigezo vya kuwavuta zaidi, mi nadhani ni wakati wao sasa wa kuuza dhahabu zao sehemu sahihi, sehemu salama.
Kwa upande wake, Joshua Maganga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya fedha kutoka Benki Kuu idara ya masoko anabainisha faida zitokanazo na kuuza dhahabu Benki Kuu.
Kuhusiana na faida ambazo wanazipata wauzaji wanaoleta dhahabu zao Benki Kuu, kwanza kabisa kwenye mapunguzo ya tozo, tozo ya mrabaha au royalty fee imepunguzwa kutoka 6% mpaka 4%. Lakini pia inspection fee au tozo ya ukaguzi 1% wakiuzia Benki Kuu hailipwi kabisa. Lakini vile vile kwa wale ambao wamesajiliwa kulipa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, wanaweza kuclaim VAT refund wakiwa wana apply VAT kwa TRA.
Nao wananchi wameiomba Benki Kuu kutengeneza utaratibu kwenye ATM zote ziwe na uwezo kutoa fedha hadi shilingi 1000, kwani kwa sasa kiwango cha chini cha kutoa fedha ATM ni shilingi 10,000.
Hususan swala la ATM kutoa shilingi 10,000 10,000 inasababisha wakati mwingine tunakosa mzunguko wa pesa, unakuwa ukienda sehemu unakosa change. Lakini tukashauri kwamba at least basi ukiwepo hata ATM ambazo kwenye benki unakuwa na ATM ambayo inatoa change ya shilingi hata 1000 1000, 2000 2000, ili kusaidia mzunguko wa nini wa pesa, sasa kwa watu ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo. Unaona, ni moja ya mambo ambayo nimefanya na wamepokea hilo wazo, sema litafanywa kazi.
Kwamba kumbe utunzaji au kuheshimu pesa ni kitu kinapandikizwa toka utotoni. Kwa hiyo tunaweza kuchukulia rahisi tu kwamba ni shilingi 100 na ila yote inaisha, lakini kumbe angelikuwa na uwezo wa kusave ile shilingi 100 akatumia 50, akatunza shilingi 50. Baada ya wiki anaweza akawa na shilingi 500 au 1000 ya kununua madaftari yake kwa ajili ya masomo.